Timia. Nimetabiri juu ya mawaziri mbalimbali, nimetabiri juu ya mbalimbali, yote ni kwa neema ya Mungu. Ndipo Mungu akaniambia, yu nani wewe, usimsikize mtumishi wangu. Kwa hiyo Watanzania, Boniface Mwamposa ni mtumishi wa Mungu, na sikuwahi kuona naye uso kwa uso. Nimeona naye mara kwanza kwenye kongamano la watumishi wa Mungu hapa Makumbusho. Na mimi naomba tena, mimi ni mtoto wenu, please, naomba mnisamehe sana wakubwa zangu, wadogo zangu. Mungu wa mbingu awabariki na Mungu awainue. Kwa kusema haya, huyu ni kuambie tu mpendwa, unaitwa nani, prophet nani? Ajiita nani? Alphonse Temba. Usipoomba msamaha, ukamwomba msamaha mtumishi wa Mungu Mwamposa, utapigwa mapigo makubwa sana. Sababu hata mimi njia zako mbaya nazijua. Njia zako mbaya Temba nazijua. Ninaweza kutoka wazi muda wote, lakini tusifanye mashindano. Baba zangu, viongozi wangu wametoa agizo tusimjibu mtu, fanya vita kwenye mitandao, kwa vyombo vya habari, na mimi natii sauti yao. Nikuombe tu muombe msamaha. Askofu kokote muliko Tanzania na nje ya Tanzania, Mwamposa ni mtumishi wa Mungu. Hana uchawi, hana uganga, hana mazingombwe, ana Roho Mtakatifu. Ana Roho Mtakatifu. Nguvu za Mungu ziko juu yake. Jamani, kuomba msamaha ni gharama. Haijalishi wengi mtanitukana. Nimepata matukano mengi sana, wengi wamenitukana, lakini mimi ni mtumishi wa Mungu. Nasikiliza sauti ya Mungu. Mungu alinipiga mimi. Mungu mimi alinipiga kwa sababu ya kumnena mabaya mtumishi wake Mwamposa. Kwa hiyo niwaambie tena ndugu zangu wapendwa, Mungu awabariki, Mungu atie nguvu. Mwamposa mtumishi wa Mungu, popote ulipo, bado nawiwa kuomba msamaha. Mungu akubariki. Mambo yangu mengi yaliharibika. Yaliharibika. Milango mingi Mungu akaifunga. Sababu pia nikakaidi sauti yake kumuomba msamaha Mwamposa. Lakini ninaamini sasa Mungu amesikia toba yangu, nimeifanya wazi mbele ya Watanzania, Watanzania wamesikia, Mwamposa atasikia, watu wengine watasikia, munisamehe na wengine wote ambao nimewakosea. Mimi ni nabii kweli, lakini ni mwanadamu. Ndio mimi nakosea, napotoka nakosea. Kama pia nilikosea, naomba mnisamehe. Nilikosea kufanyaje? Naomba mnisamehe. Yeyote niliyemkosea kwa namna yoyote, mimi ni mtoto wenu, ni mtumishi wenu, naomba munisamehe. Yeyote nilikusema kwa mazuri, kwa mabaya, ukasikiza habari kakufikia au zikufikia, naomba unisamehe. Mitume na manabii Tanzania wote, naomba mnisamehe. Mimi ni mtumishi wenzenu, ni nabii na nyinyi ni mashahidi. Mungu amenitumia nabii mbalimbali, nimetabiri juu ya mambo mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania, yametokea wazi, nimetabiri wazi kabisa, na nikatabiri tabiri wa mwisho ndugu yangu mpendwa Wema Sepetu, na nikatabiri nikapata dhoruba kunyang'anywa kanisa, lakini unabii wangu ulitimia.